Hi guys, hope mko fiti, niko fiti pia. It's been ages, it's been ages since tupige story. Na leo nimeona since I have time and it's on a Sunday, I have to give out this story. So story yangu ya leo ni kuhusu the Sunday in our home. So utaniambia kaa inakaa kaa ya kwenyu. So the Sunday in our home ikianza asubuhi, leo being a Sunday ingekuwa siku yenye tunabadilisha vitambaa za viti zile za kushona. Mom is a master in crocheting, so alikuwa na crochet. So vitambaa za viti zilikuwa zinawekwa. So ikifika Sunday is when you change. So leo asubuhi tungekuwa tulitoa tukaziosha, ndio zinaoshangwa za kwanza. Mnatoa mnaosha vitambaa then mnaanika. So sahii as we are talking it's around 2:30. So sahii zingekuwa zimekauka, ni kuanua zikunjwe. So leo ilikuwa ni kutoa zile chafu zifuliwe na kubadilisha. So maybe kama mlitoa za green mnaweka za light blue. Yeah. Na kuna mpaka ya meza, alafu pale mahali mnaekelea pillow kuna kuweka hapo kwa kiti, kuna ya stool, kuna ya kufunika TV, kuna ya kufunika radio. So kitambaa ilikuwa kufunika everything. Kila kitu yenye iko sitting room ilikuwa inafunikwa na hizo vitambaa za mom za kucrochet. And that was our Sunday ya kubadilisha vitambaa, the crocheted one. Chana sasa unakalia butterfly, kiti ya butterfly, sijui kiti ya L yenye haina vitambaa, inakuja ikiwa na vitambaa za kwake, hatuongezi zingine vile tulikuwa tunaongeza. So unapata kaa zile za cushion zilichafuka, mnatoa. Hey, nakwambia ilikuwa kazi. But then it was all fun. Sasa hii tungekuwa tulimaliza hivyo. So hii masaa ya saa 4 na nusu after kukunja, ikifika 3 vile kwanza sasa hii inakaa ingekuwa tunaenda kushukwa because sasa Monday lazima uende shule ukikaa smart na hakuna kuchana. Unabomoa na unashukwa. Sasa juu asubuhi tulikuwa practice ya Pathfinder Adventurers, so haungeshuka morning. Mliamka mkafua, mkaenda practice, so mmerudi mmepika and stuff. Yeah. So sasa saa 9 after kukunja zile vitambaa ndio mnaenda mnashukwa saa 9. Juu ukizubaa siku itaisha, na ikifika saa 11 hujashuka utaeleza ulikuwa wapi, cause kulikuwa na mwenye alikuwa tushuka, alikuwa anaitwa Kanini. Yeah, it had to be. So tulikuwa tunaenda anatushuka lines zake kadhaa kama zile tulikuwa tunakuja kuhesabu hivi kwa parade. Sijui kama nyinyi mlikuwa mnahesabu watu on Monday. Teacher anaongea parade, unahesabu huyu alishukwa lines ngapi? Unahesabu. You used to sing some songs, nikizikumbuka nitafanya. I don't remember. Anahesabu, anahesabu akiimba, alafu anakuambia something about your hair. Ama anakushuka huku nyuma juu zilikuwa zimeachiliwa. So that was a Sunday. Na being also on a Sunday, ulikuwa unapata sometimes, not all the times, dad ako area. So it means the whole family tuko around. So kama dad ako area, kucheza nje kidogo ilikuwa ni. So ukitaka kujua about dad, go watch my video Father's Day, utaona kwa nini nasema kucheza nje kidogo ilikuwa T for tough. Si ati atawakataza, but then when dad is around, wewe game zenu mtajichezea. So dad ako around, so mmekula lunch, mmekunja zile vitambaa, mmetulia, mnasikiza Rogaroga na Fred Obachi Machoka. Na unajua Fred Obachi ameweka ni rumba. So being rumba mnazisikiza wote. Hakuna kubadilisha ile station, na kwa around tunasikiza rumba wote. Sasa hivi nilikuwa nasikiza tuko njiani tunakuja, tunawaletea mchezo wetu mpya, wimbo ni sabuni ya roho, yanapunguza mawazo. Nairobi, Mombasa, Kakamega, Kisumu, Kisii, Bungoma, Nakuru, Malindi, Kilifi, Meru, la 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 la, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Musoma, Iringa. Now you've seen the effect. Lazima ungeishika yote. Juu sasa unaacha kushika nani ashike, na unaisikiza every time he is around. So lazima tu unge grasp kidogo ishike, lazima ungejua hizo rumba.
So with time nilikuja kuzipenda. So juu hata hivyo hauna otherwise, hata usipozipenda utasikiza. So wakati unasikiza redio, kuna wakati wa kutuma message kwa redio, salamu salamu and stuff zinasomwa na presenter. So on this day sis aliamua anatuma message kwa radio station atusalimie. Na unajua ile message ikitumwa hamwendi mahali, lazima mkae mpaka msikie ule presenter, radio presenter akiisoma. Sis sent a message akisalimia familia. So us being seated there, ikafikiwa. The radio presenter akasoma, jina langu ni, ikasoma bla bla bla, I greet, akasalimiana akasalimiana. So at the end akasema anasalimia, kuna hii the style ya typing ilikuwa imekuja, so alikuwa ameandika she's greeting mabro, not my bro, mabro. So ile simu ilikuwa imetumika ni ya dad, ya mama haikutumika, ni ya dad ilitumika. So dad aliona message before hata isomwe, so akaona yeye amesalimiwa, mama amesalimiwa, mi nimesalimiwa, alafu pameandikwa mabro. Mimi najua kuna watu washashikanisha. Brother yangu anaitwa Thomas na the nickname ilikuwa Boy. So dad expected aone after my name ama before my name aone Boy ama Thomas. We so dad is like, okay, dad hakuongea, hakutuambia sisi. It came way later. Dad went to ask mom, of all your kids, ama huyu ni nani mwenye your daughter anasalimia anaitwa mabro? So to him haisemi mabro, anaisema mabro. Anasema mabro. So yeye hajui mabro ni nani, hana mtoto anaitwa mabro, hatuna kazi anaitwa mabro. So why are you greeting mabro? And actually you're using my phone. Hauniogopi? Why are you greeting your people using my phone? So ikisomwa, mwenye alisoma yeye alisoma vizuri. So I don't know, it took long, but then mama alikuja kutuambia your dad is asking, huu ni nani ulisalimia umeandika hapo mabro? Sasa alicheka akamwambia, I meant my bro, that is Thomas. We, I tell you, it was fun. To date tunaitanga bro mabro. Juu sasa it had to be, juu sasa ndio wajue ni yeye. Sasa mbona mnasalimia mabro? Anyway, that it feels nice at times to have, if you know you know. So msisalimie mabro kama wazazi hawajui mabro ni nani. You greet people they know. You greet, walikuwa wanataka salamu ziende kwa familia yao na watoto wao. So mabro, those are your people. Hey, it was just so awesome listening to radio, alafu unasikia mabro anasalimiwa. Mtaambie huyo mzee huyo mabro ni nani. But as I told you in my previous video ile ya nimekosea na hauniulizi, I told you my dad never asks. You do something, he takes long, anaweza kosa hata kukuuliza for eternity. Maybe aambie mama akuulize ama tu I ignore. But then siku mutapatana, ndio utajua hujui. Anyway, still being on a Sunday, nimekumbuka kitu. Sunday saa 8 used to be so boring. Hata nikisema tulikuwa tunakaa kwa nyumba, it was much better kwa sababu the neighbors ulikuwa unapata all of them were going to church on Sunday. So unapata kutoka church either alienda akatembelea auntie yake ama they are busy doing their homework, wengine wanaenda kushukwa, anyway, shughuli zilikuwa nyingi, so kucheza ilikuwa so minimal. That is why the Sunday was vile nataka. Wengine wana watch recap ya vipindi zenye zilikuwa weekday tulimiss tukiwa shule, so watu wako makwao, but ilikuwa tu sawa, and that was life. Anyway, thank you so much for always tuning into my YouTube channel. Mmesubscribe, mmeshare, mmecomment. Thank Thank you so much. I do not take it for granted. Kwa wale wenye hamjawahi comment, kwa wale hamjawahi share, si leo share hii video. Tuendelee kusonga tukisonga. We are at 200 plus subscribers. Tuendelee tufike road to 1,000 subscribers. Admin is out. See you in our next video. Bye.